Naam, popote ulipo, napenda nichukue fursa hii nikukaribishe. Ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia na ametupa pumzi ya uhai. Amani ipitayo fahamu zote iwe pamoja nawe. Na asante sana kwa kuwa pamoja nami. Basi leo hii nataka nichukue fursa nyingine tena niweze kuendelea mada ambayo tumekuwa tukizungumzia, na tumekuwa tukijadili mada mbalimbali katika vipindi vya awali ambavyo nimeweza kurekodi huku. Nimezungumzia mada ya kifo cha Yesu kwa mujibu wa kuitazama ile sura ya 4 aya ya 157 kwenye Qurani, na vile vile nimeguzia maisha yalivyokuwa bara la Arabu kabla ya Uislamu, kabla wa mwaka ule wa 610, ili kuweza tu kukujulisha na kukufahamisha Qurani jinsi ilivyo ili uweze kuielewa, kwa sababu tulisema kwamba Qurani si kitabu cha historia. Kwa sababu hiyo basi kuna mambo ya msingi ambayo unastahili kuyajua kabla ya kuweza kuisoma Qurani ili kuielewa. Na watu wengi ambao wanajaribu kuisoma Qurani lakini wanashindwa kuelewa kwa sababu wanakosa ule msingi wa kuifahamu historia. Asante kwa wale ambao mnajiunga nami. Namuona mchungaji wangu, mwenyekiti wangu Mchungaji Petro Sitati. Basi karibu sana mtumishi wa Mungu, pamoja na wengine wote ambao mnachukua mida hii kuungana pamoja nami. Basi pasina kupoteza muda, wacha tuende kwenye hoja ambayo ni hoja ya siku ya leo. Na leo nimesema kwamba tunazidi kutazama maisha ya Mtume Paulo na tukilinganisha na maisha ya Muhammad, na kisha kutathmini, je, wanaopinga utume wa Paulo wana vigezo vyovyote vya msingi, na je, Muhammad mwenyewe alimpinga Paulo? Leo napenda tuzungumzie jambo la imani yao, imani ya Paulo kabla ya kukutana na Yesu na imani ya Muhammad kabla ya kukutana na yule kiumbe Namus kwenye pango la Hira ambaye alimbana na kumwambia asome, na baadaye Muhammad akatoka pale na kujibashiria utume. Jambo la kwanza ambalo tunaona kwa mujibu wa vitabu, Paulo alikuwa yeye mwenyewe amejishuhudia katika Galatia sura ya kwanza aya yake ya 13 kuendelea. Paulo anasema jinsi alivyokuwa katika mwenendo wa dini za baba zake, na naomba niweze kunukuu andiko hilo moja kwa moja. Galatia 1:13, maandiko yanasema hivi: kwa maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Kwa hivyo mwanzoni Paulo alikuwa ni mfuasi wa dini ya Kiyahudi, na yeye katika dini ya Kiyahudi alikuwa ni katika dhehebu la wa Mafarisayo. Kwa hivyo yeye alikuwa ni Farisayo na amejiita Farisayo, mwana wa Farisayo. Na ukitaka kuelewa Wafarisayo haswa walikuwa ni watu gani, Yesu anasema kwamba Wafarisayo walikuwa wameketi katika kiti cha Musa. Mafarisayo walikuwa katika dini ya Kiyahudi kulikuwa na madhehebu mawili makubwa, Mafarisayo na Masadukayo. Mafarisayo wao walitaka kuitimiza sheria na kuifuata sheria moja kwa moja. Wenzao ambao ni Masadukayo vile vile walikuwa ni katika dhehebu la Kiyahudi, lakini wao walipinga mambo mengi ya kiroho, mambo yasiyoonekana. Kwa mfano malaika, uwepo wa malaika. Masadukayo walipinga jambo hili, walipinga kiama kwamba watu watafufuliwa, na kwa hivyo wao walikuwa wamefuatilia sana sana vitabu vile vitano vya Musa, yani Torati tu basi. Na ndiyo ilikuwa tofauti unaweza ukasema baina ya Masadukayo na Mafarisayo. Lakini kimsingi Paulo Tukimtazama yeye alikuwa ni Farisayo, na tunajua kabisa Mafarisayo jinsi walivyokuwa na juhudi za kutaka kuishika sheria. Katika Warumi sura ya 11 Paulo anasema kwamba Wayahudi walikuwa na juhudi ya kumtaka, they have a zeal without knowledge, walikuwa na juhudi za kutaka kumjua Mungu hata pasina na ufahamu. Kwa hivyo hata juhudi zake zote alizokuwa akifanya Paulo alikuwa anazifanya hakijua anamtumikia Yesu. I mean, anamtumikia Mungu, Mungu wa baba zake, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hivyo Paulo tunajua imani yake kabisa alikuwa yeye ni katika dini ya Kiyahudi. Kwa hivyo dini yake inajulikana kabisa. Ukiangalia basi katika Matendo ya Mitume sura ya 9 tunaona baadaye basi alikuja kukutana na Yesu na akawa mfuasi wa Yesu Kristo, na hapo ndipo walipoanza kutangaza kwamba Yesu ndiye Masihi, ndiye Kristo. Na kwa hivyo kabla ya kukutana na Yesu alikuwa katika dini ya Kiyahudi, baadaye akawa ni mfuasi wa Yesu Kristo, sio muasisi wa Kristo. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 aya ya kwanza anasema, mnifuate mimi jinsi ninavyomfuata Kristo. Hivyo kama asingelimfuata Kristo na sisi tusingelimfuata. Anasema nifuateni kama ninavyomfuata Kristo. Lakini basi hebu tuangalie upande wa pili, Muhammad naye alikuwa ni wa dini gani kabla ya kukutana na kuanza kuitangaza Uislamu? Kwa mujibu wa Qur'an sura ya 42 aya yake ya 52, naomba kama naweza kuinukuu, inasema hivi: na namna hivi tumekufunulia wahai kwa amri yetu, ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani. Sasa aya hii kidogo inatufundisha jambo moja, kwamba Muhammad kabla ya kufunuliwa wahai, ufunuo wa Qur'ani, alikuwa hajui kitabu wala alikuwa hajui imani. Sasa ndugu yangu, unaweza ukajiuliza, ikiwa Muhammad Allah anashuhudia kwamba halikuwa hajui imani wala halikuwa hana imani wala hajui kitabu, jiulize, tunaambiwa alipofikia umri wa miaka 38 kuendelea, alikuwa anatoka nyumbani kwake anakwenda pangoni, anakwenda kufanya ibada. Chakula kikiisha anarejea nyumbani kwa Bibi Hadija, kisha anachukua chakula kingine anarudi pangoni. Jiulize, hivi kule pangoni alikuwa anafanya ibada kwa mujibu wa dini gani? Kwa mujibu au mwongozo wa kitabu kipi? Allah anashuhudia kwamba wewe Muhammad ulikuwa hujui kitabu, ulikuwa huna imani. Sasa hasiyekuwa na imani anakuwa ni mtu wa dini gani? Sababu tunaona akifanya ibada, lakini ibada yenyewe Allah anakuja baadaye anashuhudia kwenye Qur'ani, anasema wewe Muhammad ulikuwa hujui kitabu wala ulikuwa hujui imani. Sio hayo tu. Ukisoma katika sura ya 93, sura ya 93 ni aya fupi tu, na aya hizi inasema hivi katika aya ya 7, naomba niweze kuinukuu moja kwa moja Qur'ani sura ya 93 aya yake ya 7. Na akakukuta umepotea akakuongoa. Je, hakukupata ukiwa yatima akakupa makazi, na akakukuta umepotea akakuongoa. Sasa hii tafsiri ambayo ninaisoma unaweza ukashangaa ndugu ambaye unafuatilia. Naomba niweze kukuwekea moja kwa moja ili ujue kwamba si maneno yangu ambayo ninazungumza. Naomba nikuwekee hapa moja kwa moja ili na wewe uweze kuisoma. Kwa sababu gani? Hiyo hapo, wale ambao mnatazama kama ndugu yangu Athman Mrembe pamoja na ndugu Abdul na wengine, mnaweza mkaitazama aya hii. Wanachuoni wengi wa Kiislamu wanaipotoa, hawataki kukubaliana nayo. Sheikh Farsi ni shekha mkubwa sana na mheshimu kwa sababu kafanya juhudi kubwa za kuitafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili na ndiyo iliyokubalika. Katika aya hii hawezi akaitafsiri jinsi ilivyo kwenye Kiarabu, kwa sababu neno dharan ambalo Mfasiri hapa wa Qur'ani amefasiri kupotea kwamba ulikukuta umepotea akakuongoa. Wengine hata ukisoma kwenye tafsiri za Kiingereza zinajaribu kuficha maandishi haya, yani kupotoa tafsiri hii, kwa sababu wanajua wakisema kwamba Muhammad Allah alimpata amepotea, tutauliza na ni vema tuulize, kama halikuwa amepotea, je, huenda halikuwa katika dini ya mababu zake? Kwa sababu haya inasema Allah alipompata alikuwa amepotea akamuongoa. Na ndiyo maana wafasiri wengi wamejaribu kupinda haya hii kwa kusema kwamba alikupata unahangaika. Ndo tafsiri ya Sheikh Farsi, anasema alikupata unahangaika, alikupata hujui kuongoza njia akakuongoza. Lakini Kiarabu jinsi ilivyo neno dhar'an ni kuwa na maana kwamba Muhammad Allah alimpata akiwa amepotea. Hivyo haya hii peke yake inatosha, pamoja na sura ya 42 aya yake ya 52 kutuonyesha kwamba Muhammad yeye kabla ya mwaka ule wa 610, kabla ya siku ile ya 17 Ramadhani, kabla ya kukutana na yule kiumbe ambaye kilikuja kujulikana kama Namus, kiumbe ambacho hakikujitambulisha kwake kama Jibrili, kama malaika wa Mungu, kabla ya siku hii Muhammad, Qur'ani inashuhudia alikuwa amepotea. Na ndiyo maana ukisoma katika sura ya 6, Suratul An'am, aya yake ya 14, Muhammad anaambiwa hivi: je, nimfanye asiyekuwa Mwenyezi, nimfanye Mola wangu kuwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na yeye ulisha wala halishwi? Sema, nimeamrishwa niwe wa kwanza kwa wenye kusilimu, na nikaambiwa usiwe miongoni mwa washirikina. Kwa mujibu wa aya hiyo, Allah anamwambia Muhammad, anampa amri hawe wa kwanza kwa wenye kusilimu na asiwe miongoni mwa makafiri au washirikina. Sasa labda jiulize hivi, je, ili Allah haweze kumpa amri hii, toka miongoni mwa nini, usiwe tena miongoni mwa washirikina, je, alikuwa miongoni mwao? Sababu kama nilivyoshuhudia jana ni kwamba Muhammad mwenyewe kashuhudia baba yake ambaye tunajua Bwana Abdallah kafa kafiri, na Muhammad ameshuhudia vile vile kwamba yupo motoni. Babu yake Bwana Abdul Mtalib naye kafa vile vile katika huo zama za ujahilia, katika ukafiri. Vitabu vinashuhudia hata na Abi Talib babake Ali naye hakupokea Uislamu, japo kuna mijadala baina ya Suni na Shia kuhusiana na hatma yake Abi Talib, lakini tunachoonyesha kuonyesha, tukiacha mababu zake, tukije tukimzungumzia Muhammad mwana wa Abdallah, yeye Qur'ani inashuhudia kwamba halikuwa amepotea, Allah akamuongoza au Allah akamuongoa. Tena Allah anasema kwamba ulikuwa hujui kitabu wala imani. Kwa hivyo kinyume na Paulo, Paulo tunaambiwa yeye alikuwa katika dini ya Kiyahudi, na dini ya Kiyahudi imeshuhudiwa na Qur'ani. Na naomba nisome Qur'ani hapa, sura ya pili aya yake ya 65. Zipo aya nyingi tu unaweza ukasoma kuhusiana na swala hili. Naomba nitafute Suratul Baqara, nifungue Suratul Baqara, niruhusu tu nifungue aya ya 62. Inasema hivi: hakika wale walioamini na Wayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akatenda mema, na basi watapata malipo yao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Na naomba niweze kuinukuu kwako ndugu ambaye unafuatilia pamoja nami, ili kwamba uweze nawe kujumuika nami moja kwa moja. Hiyo hapo. Haya inasema kwamba wale walioamini, Wayahudi, Wakristo, Wasabai, bora tu waamwamini Mwenyezi Mungu, Waamini yaumul kiyama, kwamba kuna siku ya mwisho, wakatenda mema, basi wao hawatapata huzuni, hawatahuzunika, hawatakuwa na hofu siku ya kiyama. Kwa hivyo ni dini ya Kiyahudi ni dini ambayo inatambulika, Allah mwenyewe anaitambua. Lakini Muhammad anaambiwa na Allah huyo huyo kwamba wewe kabla ya kupewa wahai huu ulikuwa hujui imani wala ulikuwa hujui kitabu. Sasa unaweza ukashangaa, ikiwa basi ndivyo ilivyo, hivi hao wanaopata kumpinga Paulo wanatoa wapi hizi, wanatoa wapi maneno hayo? Hoja hizi ambazo za kumpinga Paulo wanazitoa wapi? Labda jambo moja tu nizungumzie ambalo ndugu zangu wengi ambao haswa ni walimu wa mihadhara wanazitumia kusema Paulo hawezi kuwa mtume. Hoja ya kwanza ni kwa sababu Paulo yeye hakuwa miongoni mwa wale thenashara, hakuwa miongoni mwa wale 12 wanafunzi wa Yesu. Hii ni ajabu kwa sababu Qurani kama Qurani imezungumzia maswahaba wa Isa, lakini haijawataja kwa majina. Kwa hivyo ili Muislamu kupinga au kusema kwamba Paulo hakuwa miongoni mwa wale thenashara, kwa sababu hiyo hawezi akawa ni mfuasi wa Yesu, hawezi akawa ni mtume wa Yesu, basi inabidi kwanza haitumie Biblia. Sasa unapoitumia Biblia, kwanza kabisa tuelewane, hii Biblia unaiamini? Lakini si hoja, unaweza ukaitumia na ni hoja nzuri. Wanasema kwamba kwa sababu Paulo hakuwa miongoni mwa wale, basi hawezi akawa yeye ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Na wanalitumia andiko la Mathayo sura ya 10 aya yake ya 2 hadi ya 3. Naomba ninukuu. Inasema hivi: na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomeo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Sasa Waislamu baada ya kusoma haya hizi wanasema, unaona Paulo yeye hayupo miongoni mwa hawa wanafunzi 12, na vile vile kwamba Paulo alipingamana na jina la Yesu. Ukisoma katika Matendo sura ya 26 aya yake ya 9 hadi 10, Paulo anasema kweli mimi naliona katika nafsi yangu yanipasa kulipinga jina la Yesu. Kwa hivyo wanatumia andiko hili kusema, unaona hapa Paulo mwenyewe ameshuhudia, anasema kwamba yeye alilikana, alilipinga jina la Yesu. Kwa hivyo hawezi akawa ni mfuasi wa Bwana Yesu. Andiko lingine ambalo kila mhadhiri wa Kiislamu analifahamu ni Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya yake ya 9. Paulo anasema hivi: maana mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili kuitwa mtume. Maana mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili kuitwa mtume. Kwa hivyo baada ya kusoma andiko hili, Waislamu wanajenga kibanda hapa sasa. Sema unaona, Paulo mwenyewe amesema mimi sistahili kuitwa mtume. Hii ni hoja ya kwanza. Sasa majibu yake ni mepesi sana tu, hata wala hatuhitaji kusugua kichwa sana kutafuta majibu, mbona yapo wazi. Ukisoma katika Luka sura ya 10 aya yake ya kwanza na vile vile ukasoma katika aya ya 17 hadi 20, maandiko yanasema hivi, na naomba tu ninukuu aya ya 17. Basi baada ya hayo Bwana aliwaweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili watangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Sasa Muislamu mwenye kudai kwamba kwa sababu Paulo hayupo miongoni mwa wale thenashara hawezi akawa ni mtume wa Yesu au mfuasi wa Yesu, anakuwa kwanza anapotoa Biblia. Sababu hapa Biblia inaonyesha wazi kwamba Bwana Yesu aliwahi kuwa na hata na wanafunzi wengine 70, akawatuma wawili wawili.
Ina maana kwamba kando na wale thenashara ambao aliwaita mitume, Yesu alikuwa na wanafunzi wengine wengi tu. Na hapa katika kipindi hiki kimoja alichukua 70 miongoni mwa wanafunzi wake akawatuma. Na hapa kuna tofauti baina ya wanafunzi wa Yesu na mitume wa Yesu. Katika kipindi cha awali Yesu alikuwa na wanafunzi wengi ambao walimfuata miongoni mwa Wayahudi. Na tunaambiwa akachukua miongoni mwa wale wanafunzi akawaleta pamoja. Ukisoma Luka sura ya 6 aya yake ya 12 na kuendelea, andiko linasema kwamba miongoni mwa wale wanafunzi wake akachagua 12. Hawa 12 ndio ambao Mathayo amewataja pale majina yao, kina Petro na wengine, akawaita mitume. Hivyo Yesu alikuwa na wanafunzi 70. Lakini isitoshe, Biblia inafundisha kwamba kwenye siku ya Pentekoste, siku 50 baada ya tukio la msalaba, baada ya tukio la ufufuo na Bwana Yesu kurejea mbinguni, siku 50 tunaambiwa kwamba kulikuwepo na wanafunzi 3,000. Matendo ya Mitume sura ya 2 aya yake ya 41. Haswa siku yenyewe ya Pentekoste walikuwepo wanafunzi 120 wamekusanyika katika sehemu ya juu ya nyumba katika dari kule, wakisubiria ahadi ya Bwana Yesu. 120 disciples ambao walikuwa wamekusanyika. Kwa hivyo hii si hoja kusema kwamba Paulo kwa sababu yeye si miongoni mwa wale 12 basi hawezi akawa mwanafunzi. Isitoshe, katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 3 kuendelea, maandiko yanaonyesha kwamba baada ya ufufuo Yesu aliwatokea na wengine 500 akajidhihirisha kwao. Na ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 14, nyakati zile za kina Stefano, maandiko yanasema kwamba idadi ya wanafunzi ikaongezeka mpaka 5,000 wanafunzi. Leo hii wanafunzi wa Yesu tupo mabilioni, mabilioni ya Wakristo. Wote hawa ni wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu tu wamekubali agizo la Bwana Yesu na kumfuata yeye. Na hata Paulo mwenyewe amesema hivi, nifuateni mimi ninavyomfuata Kristo. Wakorintho wa kwanza sura 11 aya ya kwanza. Kwa hivyo haiwezekani mtu ukasema kwamba Paulo ndiye muasisi wa Ukristo. Takuwa kidogo unaboronga maandiko na huyasomi jinsi ilivyo, na hilo tutakuja kulizungumzia baadaye. Kwa hivyo hizi ndizo tu baadhi ya hoja za Waislamu kwamba Paulo kwa sababu yeye si miongoni mwa wale 12 basi hastahili kuwa mtume. Wapo mitume wengine ambao hawakuwa miongoni mwa wale 12. Kwa mfano Barnaba. Ukisoma Matendo sura ya 13 aya yake ya kwanza, Roho Mtakatifu akasema nitengeeni Barnaba na Paulo au Sauli. Kwa hivyo japo Barnaba hakuwepo miongoni mwa wale 12, lakini yeye ni mtume. Na hata baada ya Yuda Iskariote kumsaliti Bwana Yesu na kufa baada ya kuwa amejinyonga, Biblia inasema kwamba walipokuja pamoja katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, walisema hivi, tuchague mmoja miongoni mwa wale ambao waliandamana na sisi, waliandamana na Bwana Yesu tokea ubatizo wa Yohana. Hapo kuna watu ambao waliandamana na Bwana Yesu tokea ubatizo wa Yohana na wakawa wanatembea pamoja na Yesu, pamoja na kwamba hawakuwa miongoni mwa wale thenashara. Katika kifo cha Bwana Yesu tunaambiwa kulikuwa na mwanafunzi wa siri, mwanafunzi ambaye aliitwa Yusufu wa Arimathea, hata pamoja na yule Nikodemo ambaye alimwendea usiku. Hawa walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa ni wanafunzi wa siri. Ninachoshukuru ni kwamba hata leo hii wapo wanafunzi wengi wa siri katika masinagogi ima ya Kiyahudi na hata katika misikiti wapo wanafunzi wengi wa siri. Na ndugu yangu, wewe unaweza ukawa unanisikiliza na Unasema unataka kufanya uamuzi wa kumpokea Yesu lakini unaogopa. Sio lazima basi eti ukitoka uache kuvaa kanzu uanze kutangaza. La, unaweza ukawa kama Yusufu. Yusufu alikuwa ni mwanafunzi wa siri. Na nashukuru kuna watu wanamfuata Yesu na vile vile bado wapo misikitini. Kuna wale ambao wametoka kama ndugu yangu Abdul, naona hupo pamoja nami nyakati hizi, na wengine ambao kwa ujasiri wametoka na kutangaza kwamba tumetoka. Kwa mfano imamu wangu, rafiki yangu Saidi, na kuona vile vile hawa wametoka na wakatangaza kwamba sisi tumetoka kabisa. Lakini sio lazima, unaweza ukabaki katika jamii yako na ukawa ni mwanafunzi wa Yesu. Unavaa kanzu yako, unapiga vazi lako vizuri, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Maana kuwa mwanafunzi sio eti ndio suti, hapana. Hapo nasema nini jamani? Kwamba kigezo cha kutokuwa miongoni mwa wale 12 sio kigezo cha kutoshelesha kusema kwamba haiwezekani Paulo au Barnaba au yeyote yule ambaye maandiko yanashuhudia kwamba ni mtume kutokuwa mtume kwa sababu heti hakuwa miongoni mwa wale 12. Na hata hivyo Qur'ani kama Qur'ani haijataja wanafunzi 12 wa Yesu kwa majina yao. Kwa hivyo hii si hoja ya kuitegemea kusema kwamba Paulo basi hawezi akawa mtume. Basi nifikie hapo tu kwa kusema hivi, nikukumbushe kwamba lengo la leo tumetizama maisha ya Paulo kabla. Tumeona kwamba yeye alikuwa katika dini ya Kiyahudi, na hata kule kuua watu na kufanya hivi alifanya juhudi hizi zote katika dini ya Kiyahudi, hakijua hanamtumikia Mungu. Na yeye alisoma dini chini ya miguu ya Gamalieli. Muhammad mwenzake tunaona kwamba yeye si kwa ubaya, lakini yeye halikuwa maandiko yameshuhudia sura ya 7 157 hajui kusoma wala kuandika. Na vile vile Qur'ani ikashuhudia kwamba yeye, Allah anashuhudia sura ya 42 aya yake ya 52 kwamba kabla ya kupewa wahai alikuwa hajui imani wala kitabu. Yeye anatokamana na kizazi cha wapagani, kizazi ambacho hakikumjua Mungu. Sura ya 36 Yasin aya yake ya 5 na aya ya 6 imeshuhudia kwamba Waarabu hawakuwa wamepata muonyaji. Kwa hivyo hata kule kudai kwamba huenda yeye ametokamana na kizazi cha Ibrahimu ama kizazi cha Ishmaeli ni jambo ambalo tunalitilia mushkil. Mushkil wenyewe tunautilia kwa sababu tunaona kwa mfano ukisoma kitabu cha Ar-Rahiq al-Maktum. Ar-Rahiq al-Maktum, The Sealed Nectar, ni kitabu ambacho sasa hivi kinakubalika kama kitabu chenye tarehe na sira ya Mtume, ambacho ndio sasa hivi kimekubalika na kimetangazwa na Chuo Kikuu cha Madina. Na ukisoma katika ukurasa za mwanzo mwanzo, ukurasa wa 5 6 pale ameelezea kizazi cha Waarabu, na yeye vile vile amekiri wazi mwandishi kwamba ikiwa hutakwenda kutafuta kizazi cha Muhammad zaidi ya Bwana Adnan utakuwa umekosea, kwa sababu hata Muhammad mwenyewe hakuwahi kufika pale. Hapo hatuwezi tukayakinisha tena, tuna ushahidi wa kutosha kwamba hata huyo Ishmaeli alipofika katika Maka, bonde la Maka pale ndipo alipofundishwa Kiarabu. Hapo hawezi akawa yeye ndiye muasisi haswa wa Waarabu. Hapo hizi ni hoja ambazo tutakuja kuzizungumzia baadaye. Itoshee tu kusema kwa leo kwamba Qur'ani imeshuhudia imani yake Muhammad kabla, sura ya 93 aya yake ya 6 na 7, na hata unaweza ukasoma sura nzima ya 93. Pamoja na juhudi za Waislamu wengi kupotoa andiko hili, ukisoma tafsiri za Kiingereza, tafsiri ya Yusuf Ali, tafsiri ya King Fahad, tafsiri ya Mohsin Khan na tafsiri zingine hizi zote, wote hawa wamejaribu kulipotoa. Na hata ukisoma tafsiri ya Kiswahili, tafsiri ya Sheikh Farsi, tafsiri ya Sheikh Al-Barwani, wote wanajaribu kupinda ulimi katika aya hii pale inaposema kwamba tulikupata ukiwa yatima tukakupa makazi. Na hapa Anaposema tulipata ukiwa yatima tukakupa makazi, inakusudia Muhammad alivyokuwa kama mtoto yatima. Na makazi hapa wanachuoni wengi, kwa mfano Ibn Kathiri anaelezea pale makazi ina maana ya kwamba Khadija, kwamba Allah alimpata Muhammad akiwa hana makazi, na kwa kumletea Khadija akawa amempa makazi. Na vile vile inasema alimpata akiwa amepotea, dharan, amepotea, akamuongoza. Sasa aya hii wanasema alimpata ukiwa unahangaika, lakini mbona ipo wazi kwamba alimpata akiwa amepotea. Basi nifikie tu hapo kwa leo. Bwana wa mbinguni akubariki. Kesho tukiweza kukutana, tukijaliwa, basi tutakuja kuzungumzia hoja zingine za Waislamu. Kwa mfano, Waislamu wanaposoma kitabu cha Warumi sura ile ya 3 wanasema kwamba Paulo alikuwa ni mwongo, kwa sababu hiyo hawezi akawa yeye ni mtume. Zipo hoja nyingi kwamba Paulo alimiminwa mbegu za uzazi. Majaliwa kesho tutaweza kuangalia hoja hii na hoja zingine ambazo Waislamu wanazitumia. Kisha baadaye tutaweza kuangalia, je, Qur'ani inatoshelesha kuwajua mitume? Na vile vile ningependa kuzungumzia, je, Muhammad yeye amesema nini kumuhusu Paulo? Je, alimtambua Paulo ama hakumtambua Paulo? Hizi ni hoja ambazo yamkini ukizidi kufuatilia pamoja nami tutaweza kuzichambua. Basi Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe, amani yake izidi kuwa pamoja nawe. Shukran, asante kwa kujiunga pamoja nami wote ambao mmekuwa mkitizama, ndugu yangu Ali Jabari pamoja na wengine ambao mmejiunga nami. Mwenyezi Mungu awajalie na sote atuongoze sasa na kesho majaliwa. Shukran.